Dr. Dana, nafikiri wanasema ni kutoka Texas Marekani au Chicago, if I'm not wrong, Chicago. Mabango yapo mengi, yapo hapa mjini mengi, lakini yalikuwa ukiwa ukifika Dodoma pale utaona kwenye roundabout, kule Shinyanga ukiwa unapita utayaona mengi tu. Nafikiri anafanya kazi ya Injili, lakini kabla ya Injili kuna vitu vimekuwa vimetangulia. Mchungaji Rashid alipokuja ofisini alinipa huu mpira, akaniambia, mkuu, kuna kontena kadhaa zinatoka bandarini ya misaada, nataka kuja kugawa kwa mashuleni hapa hapa Tabora. Sample ni hii hapa. Kwa tutaomba siku hiyo uwe mgeni rasmi kwenye ugawaji. Mchungaji Rashid nikamjibu simple tu, nikamwambia wataalamu wangu wakijiridhisha na vyombo, mimi sina neno, na intelijensia yetu zote zipo vizuri sana. Wakawa na doubt ya rangi, alama zilizopo kwenye huu mpira, lakini na rangi zilizopo kwenye peperushi hivi. Lakini baadaye kwa sababu vyombo vinaendelea kufanyia kazi, wakasema hili jambo si jema. Rangi hizo na alama zilizopo zinaoanisha na alama ambazo sio za kimaadili katika nchi yetu, kwa hatuwezi kukubaliana nalo. Kwa hatua tuliyoichukua ni kusitisha huo mkutano huyo mwinjilishaji, na tumewaambia kwamba mkutano huo hautakuwepo kama walivyokuwa wamepanga mpaka vyombo vitakavyokuja kutuambia kwamba ni salama, tuwaambie waendelee. Lakini kwa sasa tumeufunga na tumekanseli kibali hicho. Tumewaelekeza mabango yote hapa mjini waliokuwa wameyabandika wayatoe leo, tusikute bango mjini hapa. Wametuambia wapo zaidi ya 10 au 20 hapa mjini, waondoke leo, wasilale katika mji huu hapa.
Likuletea picha ambayo sio nzuri. Kwa mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi yako njema na kamati yako ya ulinzi ya usalama ya mkoa, lakini pia na waheshimiwa wabunge na viongozi wote ambao wako mkoa huu wa Tabora na manispaa hii. Kazi ni nzuri. Na mimi binafsi kama katibu wa bodi mtendaji, mimi nimepokea maelekezo haya tena kwa amani. Na toka jana nimepokea barua kutoka kwa afande OCD ya kuzuia mkutano, tulisambaza makanisani, maana ndio wajibu wangu. Kama mamlaka imeamua hilo jambo, maana katikati kuna ukakasi. Na kweli mimi niseme tu hizi alama hata ndio maana hata Askofu Shali, yani ni issue nyingine, hatukuelewa chochote.